Na naibu rais William Ruto amepuuzilia mbali dhana kuwa ni zamu ya makabila mengine kutawala nchi na kusema kuwa uchaguzi ujao hautakuwa wa kikabila bali wa kuwapa walalahoi nafasi za ajira. Ruto amempokea kiongozi wa chama cha CCM Issack Rutto ambaye katika siku za karibuni alikuwa akionekana kujitenga na mrengo wa naibu rais. Issack amewataka wakazi kumrejesha tena kama gavana katika kinyang'anyiro cha mwaka 2022.
Mimi nataka niwaambie hawa marafiki zetu, Wakenya wanajua priority ni nini. Saa hizi wanajua, Wakenya wanajua priority sio siasa ya kubadilisha katiba. Priority saa hizi ni kurekebisha uchumi wa Kenya. Wakenya wanajua priority sio kutengeneza vyeo, sio kutengeneza nafasi ya viongozi. Priority saa hizi ni kutengeneza nafasi ya vijana wa taifa letu la Kenya. Wakenya wanajua ya kwamba priority sio mambo ya kuunganisha makabila. Priority saa hizi ni kushughulikia biashara ya kila Mkenya, awe ni mama mboga, awe ni ule wa kiosk, awe ni wa kinyozi ama makanga, awe ni wa bodaboda. That is the priority we have to make sure that every hustle counts.